Tupo na DC wa Insta Mwijaku. DC, mambo vipi?
Safi safi, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Au umenikuta mdogo wangu unakula. Ngoja nijifute kidogo. Hizi mambo yanaenda dunia nayo ukuta wakatoka sasa Mwijaku mroho ndio sitaki hivyo.
Anakula sana.
Amkai kunibadilishia nini? Eh bana, nilikuwa nakula korosho na kunywa na soda eh. Ndio lunch yangu ya mchana hiyo. Sio napunguza nyabe ili tumbo.
DC, hongera kwanza, tunasikia unaelekea kuwa baba kwa mara ya pili.
Ni kawaida hiyo katika maisha. Kawaida katika maisha. Huwa mimi nafanya wanasema mnaita family planning eh. Huwa sipati mtoto alimradi tunapata mtoto. Oh, kila mtu akaya akwambia Mwijaku ya. Huwa tunakaa tunapanga na mke wangu. Marichu ameshafika umri fulani. Kwa hiyo sasa tutafute mtoto wa pili. Kwa hiyo tunatafuta mtoto wa pili sasa hivi. Inshallah mwakani kwenye miezi kadhaa kadhaa wanne wanne hivi nitakuwa tayari na mtoto mdogo inshallah, kwa Mungu akijalia na nikipata mapacha, maana nimetumia mbinu za kupata mapacha. Kwa hiyo ikiwezekana nikipata kwa mapacha nitapendeza zaidi ili nifunge kabisa uzazi. Nikipata mapacha ndo sizai tena.
DC, kuna ngoma mpya ya Snura, unaifahamu?
Sana, nimesikia sana.
Unaweza kutegea kionjo kidogo afu
Hujalikwa, hujalikwa. Hujalikwa. Nimesikia, niliona kwenye ukurasa wake. Sio mimi namfuatilia Snura. Wimbo umekwenda maudhui na jina linakwenda moja kwa moja kwa Shishi Trump. Kwa sababu maudhui ya mule yote anamsema Shishi. Shishi ndio mtu ambaye alisimama kwenye hadhara akamwambia Snura umeharibu 1 2 3 4 5 kipindi kile, au umesahau? Kwenye ile nini ya wanawake ile.
Sijasahau. Kwenye ile power, woman power.
Alisimama alimwambia na mule alioimba mule moja kwa moja kaonyesha kule. Yaani ni turana around the bush bwana. Snura kaingia kwenye ushindani na huu ndo mimi ndo napenda muziki unakuwa hivi matashtiti. Sio mnaimba kama mpo harusini. Muziki wataka matashtiti. Huyu kaibua hichi, huyu kaibua hichi kapiga. Huyu kaibua hiki kapiga, huyu kapiga. Ndio muziki unaenda unataka hivi. Sio muziki unakuwa wanyonge wanyonge tu. Kama hivyo Snura naye anasafiria nyota, Mungu amemsaidia papa na paa.
Au sio?
Yeye Shilole kasafiri na nyota ya Alikiba katoa ngoma, japo ngoma watu hawajaelewa, lakini ndio mwanzo, ndio atazidi kwenda. Ndio muziki unataka hivi matashtiti bwana. Sio mnakaa tu mnatoa nyimbo mnabembelezana ni posti ni posti ni posti. Huu ndio muziki tunaopata. Huu ndio muziki.
We, huu ndo mziki.
Matashtiti.
Mziki matashtiti huo una.
Wenzetu huko Nigeria wametuacha kwa sababu gani? Matashtiti, muziki wanaotumia matashtiti. Wewe ukitoa ngoma huyu anakudisi, anatoa ngoma, ndio muziki unakuwa. So unaimba tu mimi mapenzi haya na mwenyewe. Nani kakwambia mapenzi yatauza bwana?
DC, wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa mziki haswa huu wa kwetu huku Tanzania.
Sio, ngoja rekebisha, sio mfuatiliaji, mdau wa muziki Tanzania.
Mdau wa mziki.
Mimi miongoni mwa mdau mkubwa wa muziki. Usijisahaulishe mimi nimetoka mikononi mwa THT.
Sawa sawa.
Nimewasimamia wasanii kadha wa kadha na mpaka amefikia hapa alipo.
Sawa, wewe ni mdau mkubwa wa mziki. Hili linaloendelea kati ya Alikiba na Shilole, una lipi la kusema kama DC wa Insta?
Mimi nasemaje? Tuheshimu mialiko na tuheshimiane. Hilo ndio kubwa. Kama mwenye shughuli kajitokeza kaongea katoa kauli, tuheshimu kauli yake. Usiseme ukurasa wake. Wasanii wengi wakubwa kurasa zao zinaendeshwa na vijana ambao wanapewa riziki. Umeona? Vijana kwa watakuimbia korosho yangu hapa. Kwa hiyo lazima tuheshimu. Kama mwenyewe alisema hajaalikwa, sio dhambi, acha kufanya media tour. Kubali kwa sijaalikwa. Ni mimi na mimi kwenye ile event nafikiri mimi ni kielele changu ndio kimeniponza. Mimi ndio nilimuinua Shilole. Mimi naomba nichukue muda huu niwaombe radhi kwanza management ya Kiba. Nimuombe radhi Alikiba mwenyewe kwa sababu mimi kielele changu nikamuinua Shilole, kielele changu nikamweka kwenye ratiba ya nyimbo, kielele changu nikamnadi pale Shilole. Kumbe nilikuwa nimekosea, mtu hajaalikwa na mwenyewe. Mimi niombe radhi. Nimuombe radhi Shilole kwa nimemuingiza sehemu ambayo sio, pengine nimemuingiza kwenye matatizo, mimi nimuombe radhi, lakini niombe radhi management ya Kiba, nimefanya vitu ambavyo sivyo walivyovipanga. Niwaombe radhi wote wawili. Sawa?
Kuna baadhi ya picha ambazo zinaenea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Kusa na Aunty Ezekiel wakiwa kwenye vazi moja la harusi. Je, unaweza ukazungumzia, inaweza ikawa ni ndoa au tu wanatafuta kiki kwa ajili ya kuipa trending nyimbo yao, nyimbo mpya ambayo ya Kusa imetoka hivi karibuni?
Kwenye kuoa ikiwa ndoa nitashukuru sana, maana yake Aunty Ezekiel apate sehemu ya kutulia. Miongoni mwa watu ambao naombea dua watulie ni Aunty Ezekiel. Wamepita watu wengi sana. Sana wamepita watu wengi. Mimi kama mzazi, mimi nina mtoto wa kike. Nina mtoto wa kike, sifurahishwi kuona mtoto wa kike umri kama ule haolewi, inaniuma. Kama kweli Kusa kamuoa Aunty Ezekiel, nina zawadi yake. Kama kweli Kusa kamuoa Aunty Ezekiel, nina zawadi yao.
Nitampa zawadi la kabati. Kusa nitampa zawadi la vyombo, seti ya vyombo na mautupoti makubwa yale. Nitampa Kusa na nitampa nini Aunty Ezekiel, yeye nitampa kabati, huyu nitampa vyombo Aunty Ezekiel. Kama kweli ameolewa Aunty Ezekiel, ndoa ni stara. Na nimpongeze kwa kustirika. Kastirika mama, amestirika. Ndoa ni stara, iwe kweli. Ikiwa uongo sasa atakuwa ametuvuruga kiukweli.
Sawa, unamwambia nini Ruby ambaye alikuwa mchumba wa Kusa? Kwa sababu tunaona kuna comment, kuna posti aliposti na akaandika mwambieni Zena mimi sijui ndio niliyemfuta machozi. Unamwambia nini?
Mimi ni bingwa wa mapenzi, bingwa wa mahusiano. Mahusiano nayajua sana. Na kama mahusiano nayajua sana nayaishi. Mimi nimeoa. Ukiona mwanaume ame move on, ameenda kwa mwanamke mwingine na anakwambia anafunga ndoa, heshimu, hawezi kurudi nyuma. Hata usemeje, hata ujipambane vipi uonekane bora, hawezi kurudi nyuma. Nimhakikishie tu yeye angetumia muda huu wa kupiga goti kwa Mungu, ampe mtu wake sahihi. Apige goti kwa Mungu, amkaribie Mungu, amwambie Mungu, nakabidhi moyo wangu na nafsi yangu kwako.
DC, subiri kwanza. Narudia kauli yako. Amuombe Mungu ampatie mtu sahihi. Unataka kuniambia Mose Iyobo ambaye yuko naye kwenye mahusiano sasa hivi sio mtu sahihi kwa Ruby?
Mtu sahihi ni mtu ambaye anataka kuoa. Yaani mwanaume sahihi akija kwako ni yule anataka kukuoa.
Okay.
Mwanaume ambaye anakuja anataka ku have fun na wewe, hadi azungumze swala la kuoa, sio mwanaume sahihi. Mwanamume sahihi lazima akuoe. Aseme mimi nataka nikuoe. Huyo ndio mwanaume sahihi katika maisha yako na utafanikiwa. Kwa hiyo nimwambie tu apige goti kwa Mungu.
Apige goti kwa Mungu, amuombe sana Mungu.
Amkaribie Mungu, ampe moyo wake Mungu, ampe nafsi yake Mungu, amwachie Mungu. Atampa mtu wake sahihi. Aache ama kelele kelele. Zama zishapita. Wale wenzao they have fun, wana enjoy, wapenzi, wamepata mtoto, wamezaa. Na anti alikuwa anatafuta mtoto mzuri kampata. Kwa sababu uzazi wake wa kwanza anti hakupata mtoto mweupe. Na anti alikuwa anataka mtoto mweupe, sasa hivi kampata mtoto mweupe. Ndio maana ana furaha anti. Mbona anazidi kunawiri, shavu linaanguka anti.
Anazidi kunenepa.
Alikuwa anataka mtoto mweupe kampata.
DC, wewe ni mhamasishaji wa Simba na jana tumeona Simba imetoka suluhu. Je, hii inapelekea Simba kwenda kupata ushindi kweli? Kwa sababu asilimia nyingi ya mashabiki wanasema kuwa Simba ya zamani na sasa hivi ina utofauti. Je, itapelekea Simba kuchukua ushindi mwaka 2021-22?
Nikwambie tu kitu kimoja mdogo wangu. Mimi mdau wa mpira, mhamasishaji mpya wa Simba. Simba ina timu bora sana. Kuto kufanya vizuri katika timu mechi 4 3 za mwanzo zisikutishe. Kikubwa niwaambie mashabiki, huu ndio wakati sahihi wa kusimama na Simba, huu ndio wakati sahihi kuipongeza Simba, hii wakati sahihi wa kuipush Simba. Yaani kuionyesha Simba inatakiwa ifanye namna gani. Sisi ndio tukiwa mashabiki tufanye hivyo. Kwa hiyo tusimame na timu. Tusimame na timu muda wote, tusimame na timu wakati huu. Tutafanya vizuri. Mimi nisikufiche tu, njoo hii interview naomba uhifadhi. Njoo mwishoni mwa mwaka. Wakati tunakabidhiwa kombe, mwambie Mwijaku.
Wakati ligi imeisha.
Mwambie Mwijaku ulisema haya maneno. Alafu kipande kiposti. Simba bingwa 2021 2022. Utaki basi.
Sawa, asante.